Nyakati mbili sitazisahau katika huu mradi. Nyakati ya kwanza ni pale ambapo nimemwomba makamu mwenyekiti ya bodi ya taasisi ya uongozi kwenda kuomba udhuru kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwamba hatuna fedha za kufanya hivyo. Mheshimiwa Mpango akasema kwamba nitaongea na Mheshimiwa Rais na fedha zitapatikana. Baada ya wiki mbili hicho kisingizio kikaondoka. Lakini wakati tukiwa njiani tunaelekea kwenda kumuona Mheshimiwa Mpango, tukapotea njia. Katika kupotea njia tukajikuta tumeingia ofisi ambayo hatukutegemea, tukifikiria Dr. Mpango yuko humo ndani. Wakati tunasubiri karibia lisaa lizima, tukaambiwa mnamtafuta mheshimiwa, tukasema ndio. Tukaitwa ofisini. Wakati tunaingia ofisini tukajikuta tuko mbele yako Mama Samia Suluhu Hassan, na hatukujua cha kusema. Wakati huo tumeshamwacha Dr. Philip Mpango masaa mawili anatusubiri. Nakumbuka Mama Samia akachukua simu yake akasema, mheshimiwa atawagombeza sana kwa sababu mmeshamwacha muda mrefu sana, na hatukuwa na simu ya kututafuta kwa sababu tulinyang'anywa mlangoni. Akasema ngoja nimpigie simu niwatetee, nimwambie kwamba niliwaita mimi. Tulikuwa tumesimama tunashangaa, na kweli huyu ni mama, kwa sababu alijua tutapata msukosuko mkubwa. Akanyanyua simu akampigia Dr. Mpango akamwambia, samahani, ulikuwa unamhitaji Mr. Singo na huyo kiongozi mwingine ambaye sitamtaja, nilikuwa na shida nao mimi, nimewaita kwanza alafu watakuja kwako. Tulipoenda nyumbani kwa Dr. Mpango tukakuta ameshatusubiri masaa mawili, lakini utetezi wa mama ukawa umetuokoa. Tukio la pili ambalo sitalisahau ni pale ambapo kwa Jumapili saa 4 usiku nikaona simu ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kasikia moyo unadunda, nikasema hii simu ya Makamu wa Rais sio salama sana. Saa 4 usiku kuna shida mahali. Mheshimiwa Dr. Mpango alinyanyua simu akafoka sana, sio kugombeza, kufoka. Akasema hii kitabu mnakichelewesha na siko tayari kufanya kazi na nyie tena. Nikatetemeka sana. Baada ya kukata simu akanipigia simu Profesa Chibunda, akaniambia umepata simu na wewe? Nikamwambia ndio. Mbia sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa hapa tugawane topics. Wewe chukua baadhi, afu na baadhi ya topic nitawagaia watu wangu. Nikaanza kupiga simu usiku, tukaanza kugawana topic. Nikachukua chapter ya kwanza na ya pili, Chibunda nyingine na watu wengine, tukakesha tukisoma kitabu. Lakini kuonyesha passion aliyokuwa nayo Dr. Philip Mpango katika mradi huu. Lakini baada ya hapo, leo hii tunaona matokeo haya. Kwa wengine wenu haikuwa rahisi. Mke wangu akaniuliza kwa nini unahangaika sana? Nikamwambia hivi umeshawahi kugombezwa na makamu wa rais wewe? Nikamwambia usishangae tukiamka asubuhi na PDF imesoma. Lakini ilikuwa ni mradi mmoja wa pekee sana. Mheshimiwa Rais, aidha nitoe shukrani kwa familia ya hayati Sokoine kwa kukubali kuwa sehemu ya mradi wa kuhifadhi kumbukumbu za maisha ya viongozi wa kitaifa nchini na barani Afrika, na pia kwa kuwa waangalifu kwa kuhifadhi vyema kumbukumbu mbalimbali zinazohusu maisha ya hayati Edward Moringe Sokoine. Kazi ya uandishi wa vitabu vya viongozi huchukua muda mrefu, kwani inahusisha vikao, mahojiano na majadiliano mbalimbali kwa ajili ya kukusanya, kupitia na kuthibitisha taarifa. Tofauti na vitabu vya Mzee Mwinyi na Mzee Mkapa ambavyo viliandikwa na wao wenyewe kabla ya kutangulia mbele ya haki, kitabu cha Sokoine kinaandikwa takriban miaka 40 tangu kifo chake kwa kukusanya taarifa rasmi za serikali sambamba na kufanya mahojiano na viongozi mbalimbali waliowahi kufanya kazi naye kwa namna moja au nyingine. Kutokana na mhusika kutokuwepo, zoezi la ukusanyaji taarifa lilihusisha sana familia ya hayati Sokoine, na kwa kweli wametoa ushirikiano wa kutosha, tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya majadiliano kati ya ofisi ya makamu wa rais, familia ya Sokoine na taasisi ya uongozi na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, iliafikiwa kitabu hiki kiandikwe kwa lugha fasaha ya Kiswahili, ikiwa ni lengo la kuwafikia Watanzania wengi iwezekanavyo. Aidha, uamuzi huu unaunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha matumizi ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za serikali kitaifa na kimataifa. Ni matumaini yetu kwamba Watanzania wengi watapata fursa ya kusoma kitabu hiki ili kujiongezea maarifa na kuifahamu vyema historia ya taifa letu na Afrika kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya uongozi inawashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki kwenye mchakato wa uandishi Na uchapaji wa kitabu hiki. Na hapa nawashukuru sana mwandishi kiongozi wa kitabu hiki ndugu Salvatore Rweyemamu, kama yupo naomba asimame, na msaidizi wake ndugu Saidi Nguba. Aidha, kipekee ni washukuru Profesa Issa Shivji, yuko hapa ndani kati yetu, kwa kuandika tafakuri firikishi na wahariri wote wa kitabu hiki wakiwemo wataalamu wa lugha Profesa Saida Othmani yuko pamoja nasi pia na Profesa Mugyabuso Mulokozi. Vile vile nashukuru kampuni ya uchapaji ya Mkuki na Nyota kwa kuendelea na kazi nzuri ya kizalendo ya kuhakikisha kuwa kitabu hiki kinachapishwa kwa ubora kwa hali ya juu na kwa wakati uliopangwa. Lakini pia nitoe shukrani kwa wote waliokubali kuhojiwa na kutoa taarifa mbalimbali kuhusu historia ya Mzee Sokoine na taasisi na vyombo vya habari zinazoweka kumbukumbu na nyaraka za taarifa mbalimbali. Siwezi kuwataja wote na washukuru sana. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu, naamini japokuwa taasisi haitakuwa na uwezo wa kukusanya taarifa, kufanya tafiti na kuandika kitabu kwa kila kiongozi wa kitaifa, ni dhahiri kuwa kila kiongozi anapopewa madaraka, awe jaji, awe mbunge, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kiongozi wa chama, mkuu wa taasisi au nyadhifa nyingine yoyote, anaandika kitabu chake kwa yale anayoyafanya katika shughuli zake kila siku. Hii ni pamoja na kuacha kumbukumbu mbalimbali katika barua, maelekezo, maamuzi, madokezo, usimamizi na hata maneno yanayobaki mioyoni mwa wananchi, yawe ni ya kufariji na ya kuhamasisha au ya kutia nguvu na kuleta matumaini. Yote haya yatabaki kuwa vitabu, nyaraka na kumbukumbu mbalimbali katika mioyo ya wananchi wa taifa letu la Tanzania, na mwishowe kuunda vitabu kadhaa vya maisha ya viongozi na kuwapa wananchi fursa ya kujiuliza na kutafakari. Alipokuwa akisema, akiamua au akifanya haya, alikuwa ana nia gani? Alikuwa na malengo gani? Alikuwa anawaza nini? Kwa maana hii ni kweli, ni ukweli usiopingika kuwa kila mtu anavyoishi anaandika kitabu cha maisha yake, kama alivyosema hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais ya awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kunukuliwa mara kadhaa akisema, maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Ewe mwanadamu, kuwa hadithi nzuri ya kusimuliwa. Inawezekana kabisa baadhi ya viongozi wakatengeneza vitabu vyenye kurasa tupu kwa vile hawakufanya jitihada ya kuacha hadithi yoyote ya kusimuliwa. Na sote wakati tunasoma kitabu cha hayati Edward Moringe Sokoine tujifunze kuwa hadithi nzuri. Ninapenda tena kutoa shukrani za dhati kwako wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuzindua kitabu hiki. Vile vile shukrani za dhati ziwafikie watumishi wa ofisi yako pamoja na wizara zote kwa ushauri na miongozo waliotoa katika kufanikisha tukio hili muhimu na la kihistoria. Ninawashukuru wote kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Tuongeze tena makofi mengi kwa mtendaji.